Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Yanga, mambo mengi yameweza kuzuka, ambapo tumeshuhudia baadhi ya watu wakizungumza kwamba Clatous Chota Chama aliachwa na uongozi wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho kinatajwa klabu ya Simba ilihitaji kufanya usajili wa wachezaji ambao wana damu changa ili kuja kupambana na kuweza kuisaidia vyema klabu ya Simba Sport Club. Sasa hatimaye leo hii mchezaji Clatous Chota Chama ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza au ameweza kuwajibu mashabiki wa klabu ya Simba kwa kile ambacho amekuwa kikizungumza au ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuweza kuachwa na klabu ya Simba Sport Club. Sasa Clatous Chota Chama amedai kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sport Club wenyewe ndio ulikuwa ukimbembeleza kutaka aweze kubakia katika kikosi cha klabu ya Simba, lakini maamuzi yake yalikuwa ni kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwani anaamini kabisa ilikuwa ni muda sahihi wa yeye kwenda kutafuta changamoto katika klabu nyingine, na ndipo alipoamua kujiunga na klabu ya Yanga, ambapo amedai kwamba Yanga ni moja kati ya vilabu ambavyo pia alikuwa na matumaini au ndoto ya kuja kuvitumikia kabla ya kuja kustaafu kucheza mpira wa miguu katika tasnia yake. Sasa hili limeweza kuzua gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii ambapo limeweza kumuibua afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally, ambapo ameweza kujitokeza na kufunguka na kusema kwamba uongozi wa klabu ya Simba ndio uliamua kumwacha Clatous Chota Chama kutokana na kwamba alikuwa akihitaji kiasi kikubwa cha fedha, lakini kiwango ambacho alikuwa amekionyesha ndani ya msimu uliopita hakikuwa kinawaridhisha viongozi hao, na ndipo walipoamua kuweza kumwambia kwamba hawako tayari kuweza kumuongezea mkataba mpya, na basi walimfungulia milango na kusema kwamba kama yuko tayari kuondoka basi wanamtakia kila la heri. Hilo ndo ambalo amelizungumza Ahmed Ally, ambapo amethibitisha kwa kusema kwamba viongozi wa Simba ndio wao waliweza kumwacha na sio Chama kwamba aliacha klabu ya Simba Sport Club. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.